Hapa kaonekana kakwama kutokana na maneno manini, na nyinyi vyombo kama vyombo nyinyi hapa hamkawi kumshusha mtu kwa sababu vyombo hivi. Kwa hiyo akaona ngoja apambane kule, inshallah mwakani yupo.
Unahisi watu wengi kwa nini walizani kama Diamond hakuwa sahihi?
Sijui. Kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kusema eti kuna mashabiki wote wazuri au wote wabaya. Washabiki kwa aina mbili, wanaweza kwa wengine wakapenda, wengine wasipende. Naam.
Ila sasa swali imekuja moja, wale wasanii ambao Diamond Platnumz amejitoa kwenye tunzo kwa lengo la kwenda kushindana nao, kuna kategori yao ambayo wamewekwa ya msanii bora wa upande wa Afrika Magharibi. Jambo hili unalizungumziaje?
Sijaelewa.
Yaani wale wasanii ambao Diamond Platnumz alisema kuwa anaenda kuchuana nao, yani ashindanishwe na kina Wizkid na Burna Boy, ni miongoni mwa wasanii ambao wamewekwa kwenye nomination za tunzo za TMA kama wasanii bora wa upande wa Afrika Magharibi.
Naam.
Sasa wewe unalizungumziaje?
Mimi nazungumza vizuri kwa sababu gani? Kama ilitengenezwa hiyo kategori ipo, lakini naye kasema anaenda nje, nje anaenda kuwafuata. Hapa nyumbani imewekwa kwa sababu wale wafanyaje nao tuwatambue kwamba ni hawa nao ni nguzo katika Afrika yetu. Kwa hiyo bado haijakuwa mbaya. Siwezi kusema eti mbaya kwa sababu kwa nini amewekwa, kwa nini hajaingia. Nimekwambia yeye alikuwa na mambo mengi, sasa hivi anataka kwenda kutoboa nje. Sasa Mungu akimshikia katoboa huko. Mwakani tuko naye.
Ni vitu gani ambavyo ungependa viongezwe katika tunzo za mwakani, kwa sababu mwaka huu ndo zinakaribia hapa kuisha?
Mimi labda nisiseme chochote mpaka kesho. Kwa sababu gani? Bado anaendelea kutoa. Sasa mara ndo sasa hivi tu mara nimekaa kidogo nijue. Lakini kikubwa kuna kitu kujua nyimbo imetoka lini.